Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo kweli kweli katika kiwanda cha music au burudani kwa ukubwa zaidi, na of course zikiwa zinawahusu ma super celebrity ambao wamezidi kufanya vizuri sana katika engo ya music na kuwa na ubora mkubwa sana ambao of course umezidi kuwafanya pia wanajikuta kwamba wanazidi kutengeneza maokoto kibao zaidi, lakini pia na lifestyle yao inazidi kubadilika kila siku. So kuna gumzo kubwa ambalo limeweza kuibuka hapa 255 na likiwahusisha masuper giant ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana katika engo ya music, lakini pia mziki wanaofanya umekuwa ukikubalika kwa kiasi kikubwa sana, na hii tunakuwa tunaona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wakiwa na perform kwenye mashows mbalimbali watu wamekuwa wakiimba nyimbo zao neno kwa neno, kitu ambacho of course kimekuwa kikiwapa impact kubwa sana na alizati ya kuweza kuona kwamba mziki wanaofanya unazidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu namna ambavyo wanakuwa na kanga chips stejini ndivyo ambavyo inazidi kuwapa ile naweza nikasema result nzuri ya kuweza kuona kwamba kitu anachokifanya bwana kinakuwa kina mapokezi ambayo sio ya kawaida kabisa. So you already know bwana, kuna issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity ambaye of course anatoka kwenye leko lebo ya nyumbani, naweza nikasema ambayo bosi wake ndiye mpenzi wake, na hapa nadhani mmeanza kunipata nini namaanisha, nikimaanisha kwamba bwana Diamond Platnumz yupo ni mkurugenzi wa WCB Wasafi ambaye of course iko na artist ambaye anaitwa Zuchu ambaye of course ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz, na so many times tumekuwa tukiwaona wakiroll up na vitu kama hizo. So kuna jambo ambalo limeweza ku rise up baada ya kuweza kuonekana kwamba Zuchu bwana katika engo ya music ni kama vile ameweza kuleta impact ambayo ni kubwa zaidi, kitu ambacho of course kimekuwa kikilaiza hapo ugomvi mkubwa na ushindani mkubwa sana na moja kati ya maartist ambao of course wanafanya vizuri sana katika engo ya music, na huyu si mwingine bali ni African Princess ambaye of course yuko na record label yake ambayo inaitwa African Princess, lakini jina halisi anaitwa Nandy ambaye of course amekuwa akifanya game bwana kwa kipindi cha muda mrefu na imekuwa na impact ambayo ni kubwa sana na kufanya game inazidi ku elevate kila siku. So kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana baina hao watu na of course ushindani wao bwana umekuwa unaleta impact naweza nikasema katika industry especially kwa kuendelea kufanya pia wanakuwa popular na kuendelea kumake maokoto mengi sana kila siku. Lakini nje na kumake maokoto mengi kila siku, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea baina yao na ushindani mkubwa ule ambao unaingia kwenye engo ya music ndio ambao of course umekuwa ukifanya pia wajikuta wanaingia kwenye ushindani mwingine zaidi, na huu bwana umeweza kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu katika kipande cha Snapchat bwana ni kama kumeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu anafunguka ya kwake, lakini pia Nandy naye anafunguka ya kwake. Especially inabidi ujue kwamba mtandao wa Snapchat asilimia kubwa sana umekuwa hauna serious zile matters, so wengi wamekuwa wakishare lifestyle yao especially kwa masuperstar kama Zuchu, Nandy, Zari the Boss Lady, hao wote wamekuwa wakifanya hivyo kuweza kushare maisha yao, lakini pia hata Diamond Platnumz amekuwa akiweka wazi baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake katika upande wa Snapchat, kitu ambacho of course kinazidi kuadd ile value na kuonesha kwamba kweli bwana wanazidi kupata fan base ambayo ni kubwa sana. Lakini jambo ambalo ameweza kulifanya Nandy limeweza kumshtusha sana Zuchu na of course kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, lakini pia Zuchu naye hajaweza kukawia kuweza kutupa bomu zito kwa Nandy kwa sababu ameamini kwamba kama ameanzisha vita basi hakuna amani ambayo itaweza kuwepo hapo kati, na vyote ni kuendelea kuwekeana vile vitu ambavyo kila mmoja anakuwa anahisi anavijua kwa mwenzie, na mwisho wa siku bwana jambo linazidi kuerupt na kuendelea kufanya pia hata industry inazidi kuwa hot kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka kwamba hawa watu wawili wamekuwa wakishindana katika engo ya music, so kila mmoja amekuwa akihitaji kuweza kubaki on peak pale, lakini pia mashabiki wamekuwa wakiona kwamba kati ya watu wawili bwana mmoja ana deserve better, so kila mmoja yuko na cloud ya watu wake. So hii bwana inazidi kutengeneza ile classification na kuweza kuona kwamba kuna jukwaa la Nandy, lakini pia kuna jukwaa la watu ambao wanamshabikia Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii inazidi kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ushindani wao unazidi kuonekana kwamba unavuka mipaka sometimes, kwa sababu maneno ambayo amekuwa akizungumza Zuchu of course amekuwa akimkata ngebe, naweza nikasema Nandy, na kuweza kujikuta kama vile hajui hivi kwenye industry, lakini tunaona impact za ngoma zao zinazidi kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi. So jambo ambalo limeweza kuibuka bwana Hili ni kutokana na kitu ambacho ameweza kukizungumza Nandy bwana, kwamba Zuchu amekuwa akibebwa sana na kubeba kwake kwenye industry amekuwa akibebwa na uwepo wa Diamond Platnumz ambaye huu bwana amekuwa akisababisha anazidi kumpush sana Zuchu kwenye engo yake ya music na kujikuta mziki wake unakuwa unafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. That's why tunakuwa tunaona baadhi ya ngoma ambazo ameweza kuachia especially kama Sukari zimeweza kufikisha views milioni 100 plus huko na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, kitu ambacho kwa Nandy bwana yuko mwenyewe na that's why amefungua hata record label yake ambayo yuko na msanii wake mmoja ambaye anaitwa Yami. So ile nguvu ya mtu mmoja ambayo yuko nayo bwana, anajiona kwamba ni mtu mkubwa zaidi kuliko kumkompea na Zuchu. So wale mashabiki ambao wanakuwa wanamkompea Nandy na Zuchu ni anaona kama vile ni disrespect ambao anakuwa anafanyiwa Nandy kwa kuamini kwamba ana uwezo mkubwa sana kumzidi Zuchu, lakini pia financially anaamini kwamba ameweza kumpiga mbali Zuchu kwa sababu tunaona ana product mbalimbali ambazo anazitengeneza kama shushi, soap na vitu kama hizo, na hivyo vyote vinaonesha impact ile ya game yake jinsi ambavyo inakuwa, lakini pia katika engo ya music amezidi kufanya vizuri sana. So huu ushindani bwana ukamfanya Nandy aweze kuongea swala kama hilo kwamba Zuchu amekuwa akibebwa, na ukimkompea Zuchu na Nandy basi unakuwa unamkosea kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kwa Zuchu ameweza kupokea ni kama vile dharau fulani hivi ambayo ameishow up Nandy kwa kuweza kuonesha kama yeye labda ana uwezo mdogo katika industry, labda impact yake katika industry ni ndogo na vitu kama hizo, lakini kiukweli bwana Diamond Platnumz amekuwa akimsupport Zuchu kwa sababu ni msanii ambaye yuko under record label yake, lakini ukiachana na hivyo, lakini pia ni mpenzi wake, so lazima kuna support fulani ambayo lazima apate. Lakini pia ukiangalia hata kwa Nandy pia anapata support kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Nenga, japokuwa Nenga huwezi kumcompare na Diamond Platnumz katika upande wa mafanikio kwenye music, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz amepiga big move kubwa, so ile big move kubwa ya kuwa na engagement kubwa ya watu pia inamsaidia sana Zuchu pindi ambapo anakuwa ame drop out ngoma yake inawafikia idadi kubwa ya watu kwa haraka zaidi compared na Nandy akiweza kuachia ngoma Billnass akaweza kuipost, kuna utofauti ambao uko hapo. So huu unaenda ku erupt ugomvi mkubwa sana baina ya Zuchu na ushindani mkubwa sana baina ya Zuchu na Nandy, kwa sababu kila mmoja bwana hawezi kukubali kuweza kuonekana kwamba ni underdog kwa mwenzie. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.